Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anafuatilia taarifa ambazo aliziona kwenye vyombo vya habari kuhusu changamoto ulionayo. Mosi, amenitaka nikupe pole sana, na yuko pamoja na wewe, pamoja na kukuombea, akaona akusaidie kiti mwendo hiki kikusaidie kidogo utakapokuwa unaendelea na matibabu au hata baada ya matibabu. Kwa sababu ilimgusa Mheshimiwa Rais wetu akasema nije hapa kwa niaba yake, ametuma hiki kiti nije nikukabidhi kikusaidie kwa ajili ya kukupunguzia changamoto ulionayo.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mkaba Ramadhani. Nashukuru sana kwa hii support ninayoipata na leo niunga mkono mpaka kuja hapa hospitali kuanza kupata huduma na bado naendelea na huduma. Kwa nashukuru sana kwa ndugu zangu wote walioniunga mkono na rais wangu wa Tanzania kwa support walionipa pamoja na viongozi wote. Sina cha kuwalipa, ya Mungu ndo atawalipa. Hali yangu ilianzia kwenye magoti ya miguu, magoti yaanza kuishiwa nguvu, na baada ya muda ikapata kiuno, kiuno ikawa kina maumivu, na baada kama wiki moja na siku kadhaa ikawa nimepoteza kabisa uwezo wa kutembea. Nashukuru kwa hicho alifanyia kupata matibabu, kwa sababu uwezo wa familia yetu ulikuwa ni mdogo, tulikosa jinsi walikosa jinsi ya kunisaidia, lakini Mungu kama amejalia amejitokeza kwa ajili ya kunisaidia, na naomba support yao iendelee.
Nashukuru sana.
Amen.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutusapoti, kwa kutujali na kututhamini.
Amen.
Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri.
Amen.
Na pia navishukuru pia vyombo vya habari na wale wote ambao
Amen. Usijali mama, Mungu atakupigania.
wamechangia kwa namna moja namna nyingine kuweza kutusapoti, kwa sababu ni muda mrefu mgonjwa amekaa ndani, hana msaada wowote kutokana na hali ya uwezo wa kifamilia.
Amen.
Kwa yote hii ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hivyo nashukuru sana kwa niaba ya familia.
Amen. Amen.
Lameck Mdengo ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali. Kwa kweli nashukuru sana kwanza rais wetu ambaye kwa kweli anajali wagonjwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wagonjwa. Anapoona mgonjwa ametangaza basi anakuwa anafuatilia. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa hali kama hii ambayo ameweza kumjali huyu mgonjwa ili aweze kupata kilichoweza kutembelea.